Hii ni Elikunda TV. Usisahau kusubscribe na kushare taarifa zetu wakati wote. Serikali imetoa ripoti ya uchunguzi wa Maabara ya Taifa ya Jamii iliyoko ofisi za Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu jijini Dar es Salaam na kubaini mapungufu mbalimbali ya kiutendaji yaliyokuwepo katika maabara hiyo. Akiwasilisha taarifa ya kamati hiyo leo jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ametaja mapungufu yaliyobainishwa na kamati hiyo kuwa moja kati ya mashine za kupima sampuli za COVID-19 ilikuwa na hitilafu bila uongozi wa maabara kuchukua hatua za kuifanyia matengenezo. Taarifa hiyo pia imebaini kuwepo kwa upungufu katika mfumo wa kimiundo, kiutendaji, uendeshaji wa kitaaluma katika upimaji wa vipimo, uhakiki wa ubora wa majibu na udhaifu katika uhifadhi wa vipimo vya COVID-19. Waziri Ummy amesema kamati hiyo pia imetaja kuwepo kwa upungufu wa wataalam wenye sifa za mafunzo ya biotechnology na molecular biology katika sekta ya afya ikiwemo katika Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Kufuatia taarifa ya kamati ya uchunguzi wa Maabara ya Taifa kuhusu upimaji wa sampuli za ugonjwa wa COVID-19, Wizara ya Afya imechukua hatua ya kuhamisha shughuli za upimaji COVID-19 kutoka kwenye maabara hiyo iliyoko NIMR na kuanza kutumika kwa mashine nyingine za maabara mpya iliyopo Mabibo, Dar es Salaam. Kuanzia sasa shughuli zote za upimaji wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii zitafanyika katika maabara mpya ya Mabibo yenye vifaa vya kisasa vyenye ubora na uwezo wa kupima sampuli 1800 ndani ya masaa 24, amesisitiza Waziri Ummy. Amesema maabara iliyokuwa inatumika awali na kukutwa na mapungufu ilikuwa na uwezo wa kupima sampuli 300 kwa masaa 24 na ilianzishwa mwaka 1968 katika ofisi za Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu mtaa wa Obama katikati ya jiji la Dar es Salaam. Zitaendelea kupima magonjwa mengine. Hivi sasa upimaji wa sampuli zote za COVID-19 umehamishiwa kwenye maabara hii ya Mabibo Dar es Salaam, ambayo kuanzia sasa ndiyo itakuwa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii. Maabara hii ambayo ujenzi wake umekamilika mwezi huu na ina miundombinu inayojitosheleza, mashine za kisasa zinazoweza kupima sampuli nyingi na kutoa majibu ya uhakika kwa haraka, amesema Waziri Ummy. Aidha, wizara imeshaandaa wataalam zaidi wenye sifa na vigezo kwa ajili ya maabara hiyo na imeanza kurekebisha mfumo wa utawala, utendaji na kitaaluma ndani ya Maabara ya Taifa. Waziri Ummy Mwalimu aliunda kamati ya wataalam iliyoanza kazi rasmi tarehe 6 Mei 2020 ya kuchunguza mwenendo wa Maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii, ikiwa ni pamoja na kuangalia mfumo mzima wa ukusanyaji na upimaji wa sampuli za COVID-19. Kamati hiyo iliundwa kufuatia mashaka yaliyoelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuhusu usahihi wa vipimo vya COVID-19. Maoni yako ni sukari. Hii ni Elikunda TV. Subscribe upate taarifa zaidi kwa wakati.